Ambazo ni za faradhi ni tano, na ndizo Mwenyezi Mungu alitaja katika Qur'an, yaqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi al-layli wa qur'an al-fajri inna qur'an al-fajri kana mashhuda. Simamisha swala ya dhuhuri na swala ya asiri na swala ya magharibi na isha, kisha na uswali swala ya alfajiri. Kwa hiyo alitaja swala tano. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu alitaja zote kwa pamoja, fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun wa lahu alhamdu fis samawati wal ardi ashiyan wa hina tudhirun. Swala tano alizitaja zote kwa pamoja. Kwa hiyo tofauti wanachuoni, je, swala za faradhi ni sita au ni tano? Uhakika wa mambo ni swala tano. Ama kuhusu witri, witri ni sunna muakkada, hakuna Muislamu mwenye akili anaweza akaiacha, ni lazima tuswali hata kama itakuwa ni rakaa moja. Leo tunasoma mlango mpya, albabu thani, mlango wa pili, al-adhanu wal iqama, adhana na iqama. Waislamu watukufu, sheria ina njia ya kupitia. Kuna wakati sheria inatoka kwa Mwenyezi Mungu inamfikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bila wasita, hakuna mediateur katikati yao. Umenielewa hapo? Yaani Mungu anamwambia mtume moja kwa moja, moja kwa moja, min warai hijab, moja kwa moja. Ina maana na Jibrili hayupo hapo, Mwenyezi Mungu anamwambia mtume. Kuna wakati Mwenyezi Mungu anamwambia mtume kupitia Jibrili, na hii ni kama sheria kuteremsha Qur'ani nzima iliteremshwa kupitia nani? Jibril. Sawa? Hiyo ni njia, na kuna njia nyingine ambayo Mwenyezi Mungu anaipitisha kwa mja wake, kisha inakuja kwa Mtume Muhammad kama adhana, kama adhana. Umenielewa vizuri hapo? Kwa sheria ina njia zake ambazo Mwenyezi Mungu aliziwekea, aliweka utaratibu. Kwa hiyo wakati inapita kwa mtu kisha inakuja kwa mtume, haitoshi mtu mwenyewe, lazima Mwenyezi Mungu aje asadikishe kile alichokisema ni kweli. Tuko sawa? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema katika Qur'an, innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha, wafalme wakiingia katika miji wanaiharibu, wajalu aizzata ahliha adilla, na wanafanya wenyeji wawe madhalili. Kisha Mungu akasema wakadhalika yafalu, na kweli ndio wanafanya hivyo. Haya maneno sio ya Mungu, haya maneno Mungu aliyanukulu kwa mfalme wa Saba, yule mama aliwaambia watu wake, hakika wafalme wakiingia katika miji huwa wanaiharibu. Baada ya kupata barua ya Mtume Suleiman, wanachukua wenyeji wanaofanya wanyonge. Mungu akasema wakadhalika yafalu. Hili ndio neno la Mungu, wakadhalika yafalu. Ama hili lingine ni la Mungu, lakini alilinukuu kwa ule mama. Nadhani mnanielewa. Kwa hiyo hapa Mwenyezi Mungu anasadikisha kauli yake, ni kafiri, lakini anasema ndivyo hivyo wanafanya. Acha nitoe mifano. Nchi ikivamia nyingine inatizamaga gisi itapiga, acha nipige niheshimu airport na miundombinu yao, nisibomoi mahospitali. Wanafanyaga hivyo, ni kupiga tu, na wakikamata wanafika wanafanya nini? Mathalan, tatoa mifano, wakati Tanzania ilipiga Uganda, aliyehukumu Tanzania Burhati Mina zama nyakati, aliyehukumu Uganda nyakati fulani ni miezi kadhaa, alikuwa ni kamanda aliyoshika aliyokuwa katika ile operation, alikuwa ni Mtanzania. Tuko sawa? Wakati Iraki inapigwa na Marekani, aliyohukumu Iraki kwa ule wakati alikuwa ni nani? Ina maana amri zote zinatoka. Umenielewa vizuri? Yaani wenyeji wanakuwa wanyonge, alafu hivyo ndivyo ilivyo. Hiyo Mwenyezi Mungu akanukulu hii kauli. Kwa hiyo hata wahi, sheria, kuna wakati inapita kwa mtu kisha inafika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama adhana, kama adhana. Leo ndio tunasoma adhana. Adhana Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikhtalafa an-nas, watu walitofautiana kuhusu kuwazindua watu kuhusu swala, kuhusu swala watazinduliwa vipi, wajue kuwa wakati wa swala umewadia. Watu wakasema tuweke kengele, na kengele ni za wanani? Ni za Wakristo. Wengine wakasema tupige ngoma, wengine wakasema hizi ngoma nazo ni za watu ambao ni Mayahudi. Tupige makofi, wakasema ni washirikina. Filimbi pia ni washirikina, tuweke nini? Akaota mtu ya kuwa na anatoa adhana, adhana.
Alivyoota akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kuwa nimeota natoa adhana, akamwambia hivyo ndivyo imefaradhishwa. Lakini aliyoota hakupewa ile nafasi, akapewa Bilal ibn Rabah ambaye alikuwa ni sahaba wa Mtume kutoka wapi? Habasha. Alifia wapi? Alifia wapi? Najua tu vitu tudogo tudogo, hata kama utasomesha fiqh ni lazima itikadi iwe utibu kwanza ndio uendelee. Alifia Sham, sawa. Lakini Washia na wao wanaingiza, kwani watu wote walikimbia juu ya kabila wa Waarabu. Lakini nataka nikuhakikishie, Mtume wakati anakufa, maswahaba wa Mtume wote tafarraqu fil amsar, walifika wanakwenda kufundisha dini, akiwemo Abu Ayyub al-Ansari ambaye ndio alipokea Mtume na Mtume akafikia katika nyumba yake. Alifia katika mipaka ya Uturuki, alifia katika mipaka ya Uturuki. Wakina Khalid ibn al-Walid walifia nje ya Madina. Ibn Abbas alifia Taif, mpaka leo kaburi lake liko. Ibn Abbas alifia Taif, mpaka leo kaburi lake liko. Ibn Mas'ud alifia Iraki. Ali ibn Abi Talib mdogo wa Mtume akafia Iraki. Mnanielewa vizuri? Yaani wakati tu Mtume anakufa kila mtu akajihisi shuhur masulia. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo vilikuwa hata masahaba walivihisi hivyo hivyo. Wakati Mtume yuko walijigania, walikuwa kweli wanalingania sana, toka tu kila mtu akaona imekuwa hivyo, kila mtu akaanza kwenda. Kuna waliokwenda Asia, kuna wale ambao walikuja Afrika, kuna wale ambao walikwenda Sham, wote wakazunguka ulimwengu mzima kufikisha dini ya Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, akawakili akampa nani hiyo kazi? Bilal ibn Rabah. Na hapa mjue, sio kila kazi anaweza akafanya kila mtu. Kuna kazi special za watu fulani. Hii huyu ndio anaiweza, hii huyu anaiweza, huyu hawezi. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo adhana akaimpa Bilal ibn Rabah, ndio akaanza kutoa adhana, akaanza kutoa adhana. Kwa hiyo maana ya adhana, al-adhan lughatan, adhana katika lugha ya i'lam ni kuwatangazia watu. Qala ta'ala wa adhanu min Allah wa rasuli, adhana yani kuwatangazia watu kutoka kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Hii aya iliteremka mwaka wa 9, ndio iliteremka mwaka wa 9. Mwenyezi Mungu anawatangazia washirikina, nendeni muambie kuwa kuanzia hivi sasa hakuna yeyote ataingia kufanya tawafu. Zamani Waislamu walikuwa wanahiji na washirikina. Ilivyoteremka Suratul Baraa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawakatizia, hakuna tena kwenda hija mshirikina, hakuna. Sawa, hakuna kwenda hija, kwa sababu walikuwa wanakwenda hija, kuna wakati wanavua nguo wako hija, wanafanya hija wako uchi. Mwenyezi Mungu akasema adhanu min Allah, wito na tangazo kutoka kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake ya kuwa anna Allaha bari'un minal mushrikina wa rasuluhu, Mwenyezi Mungu yuko mbali mbali na washirikina na mtume wake yuko mbali nao. Kwa hiyo ikawa ni wito. Adhana ina historia kubwa katika Uislamu, hasa katika ndoto. Hasa katika ndoto. Niliwaambia mara nyingi sana katika kitabu Tafsirul Ahlam, kitabu cha Ibn Sirin, wanachuoni wamesema sio yeye alikiandika, walikinasibisha kwake, wala al-umum kimeandikwa, wanasema ni cha Ibn Sirin. Ibn Sirin ni mtu alikuwa ni tabi'i. Tabi'i maana yake ni yani alikuja baada ya maswahaba. Huyu alikuwa anatafsiri ndoto sana. Alikuwa anatafsiri ndoto sana. Katika watu walikuwa wanajua kutafsiri ndoto, kuna mtu hata hapa kwetu wapo, lakini hamwezi mkawajua. Ukimwambia anatafsiri ndoto. Lakini sasa ukizidisha watakuwa wanakuja wote. Ndio shida hapa kwetu. Kuna wenye watakuletea pesa na kuna wenye watakuletea kadha na vitu kem kem. Lakini Ibn Sirin yeye alitafsiri baadhi ya ndoto. Moja katika ndoto ambazo waliziona wakati wake, mtu aliona anna shara nabata min al-kaffi, yani nywele zinaota kwenye nini? Kwenye nini? Kwenye kitanga cha mkono. Hakuna nywele zinaotaka. Akwambia hadha rajul, wewe mwenye uliota hiyo ndoto, nataka nikwambie hadha rajul sayastadi, atachukua madeni ya watu.
Thumma tatarakabu alayhi duyun, deni ziwe nyingi, kisha afungwe, fayamutu fi sijni, kisha atafia jela. Ule mtu akamwambia, lakini raaituhu fika, lakini mimi niliona hizo nywele ziko kwenye mkono wako. Akamwambia hasbi Allah, na kweli alifanyaga hivyo na akafia jela. Mnasikia vizuri? Kwa hiyo adhana walikuja mtu kwa Imam Ahmad, wanamuuliza kuhusu mtoto, akamwambia raaitu, niliona mimi ya kwamba natoa adhana. Imam Ahmad akamtizama akamwambia, satahuju hadha al-am, utahiji mwaka. Umesikia vizuri? Kweli akaenda hija. Alipokwenda hija, mwingine akaota vile vile anatoa adhana, akamwambia wewe ni mwizi, utaiba vitu na utakamatwa. Akamwambia wewe mwaka jana ulimwambia mtu ataenda hija, mimi nimeota na hiyo hiyo adhana, kaifa zako vipi unamchanganya mzee? Akamwambia basi ndio kweli, akaiba akamkamata. Akamwambia kweli imamu amesema kweli. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu wakati anataja neno adhana katika lugha alisema waadhin fi nasi bilhajji yatuka rijala, watolee watu hija, watakuja watu rijalan, yani wako na miguu, na wengine watakuja katika vipando. Yani alikuwa anakusudia hija, anamwambia Mtume Ibrahim toa wito. Alafu Yusufu katika wakati wake watu waliiba ile pishi, kile kipimo, akawaambia faadhana muadhinun, akatoa wito mwenye kutoa wito ya kwamba kuna pishi imeibiwa, yani chombo cha kupimia kimeibiwa. Yani zote zina ushahidi katika. Kwa hiyo mmoja lazima au msikitini, mwingine lazima suna msimamo. Huwezi kuwa mjanja, niliwaambieni, hauwezi kuwa mjanja katika dini eti ufishi. Mimi nimeona kitu kimenishangaza kweli kweli juzi juzi. Mimi nilikuwa nikishajua utundu umeisha Burundi tayari, wametubu. Na kweli kuna shekha alikuwa anawasemea semea, nikagundua kitu kimoja kule kitatokea South Africa. Watu watalipa sijui mafranga mani, vitu vya ajabu. Mwa mjatubu, hamjakiona nyinyi. Nendeni sasa. Mimi nataka nijiulize, ule alikuwa akiwatetea udhuru udhuru hivi, napo utasema wanakwenda, hauwezi ukawa uko unayumba yumba hivi ukanini, unabakia unatizama wakati. Na ndio maana nawaambia vijana wangu, kuna vijana wamoja walisema hapana, kuna watu wameshaacha maulidi. Nikamwambia abadan, mtu wa bid'a wage anatubu, mtu wa bid'a wage anatubu, yuko katika marhala tu dhaaf, hana msikiti. Siku utapata ule msikiti wao watarudi tu, mwengojeni, mtasoma nyakati, imma niko hai au nitakuwa siko hai, lakini mtaonaga hawagi wanatubu. Hivi tuko nao katika misikiti yetu, wako karibu zetu, sisi tumeacha. Ngoja msikiti urudi kwao, ukirudi watarudi. Kwa sababu kwa nini hawakutoka ule wakati wako na msikiti? Sasa hivi wataenda wapi? Yatihuna fil ardh. Umesikia? Ni masala ya wakati tu, watarudi. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu wawili toba yao ni vigumu kupatikana. Mkabila, ukiona shehe mkabila huyo akiwa ana nguvu anakuwa ni mtu wa sunna, akipata nguvu anarudi, wewe sio Mrundi, we ni kadha, we ni hivi, ndio hivyo, ndio hivyo. Na hivi vitu ndio ujinga wa kwanza. Huku sijui vya Urundi, huku sijui vya Ubwari, vitu vya ajabu ajabu, subhana, vyote vinashinda. Na ukiviingiza kwenye kichwa utaona kama hamna dini inatukataza vitu kama hivi. Lakini ukisikia mtu anakuwa ni mtu anabunda juu hana nguvu, akipata nguvu anarudi tena anafanya vile, na ndio watu mubtadiun. Niliwaambia, si niliwahi kusema hao watu bado leo vile vile wanarudi vile vile, unasikia mihadhara ya pesa. Wewe nani kakwambia? Mmesikia vizuri? Nani hamjaviona kwenye mitandao? Mihadhara wapi? Bilifanyika wapi? Sheria gani hii? Sheria mtume nani hiyo? Ndio maana sijui ndugu yangu alikuwa akimlaumu kila siku, hapana, watu sio watu wazuri. Wajikalie ukiwa na watu wawili watatu wa sunna, toa darasa lako umalize uende kwa Mungu uko vizuri. Lakini tunataka tuwe wengi, ni matatizo yatarudi tu, kwa sababu hawawezi wakaacha ibadu dinar. Watu kazi yao ni mimi nitapata pesa kwa njia zipi? Nitanyonga, taua, tafanya ushirikina, tafanya nini? Almuhimu tu nifanyeje? Nizinyake. Kwa ndugu zangu Waislamu, hiyo ni nini? Ni adhana jinsi ilivyokuja.
Wa shar'an, katika sheria, al-ilamu bidukhuli waqti swala, kuambia watu, kuwafunza watu ya kuwa wakati wa swala umeenea, bidhikri makhsus, kwa utajo maalum, sio maneno. Usije ukaleta yako, usije ukabadili au ukaeleza kimana, jinsi yalivyo ndivyo utayasema. Uwezi ukasema Allahu Akbar, Allahu Akbar na wewe utuambie mkifaransa ile ile, ni kwa maana ile ile, hautokubaliwa kwa sababu ni dhikri makhsus, ni maneno special utayasema hivyo hivyo. Ndio maana adhana iko mkichaina ni hiyo hiyo, mkibembe ni hiyo hiyo, na mkirundi ni hiyo hiyo, mkifaransa ni hiyo hiyo, mkiingereza ni hiyo hiyo. Na hichi ndio kitu kinawasumbua wale wasiokuwa Waislamu, hasa wazungu. Itakuwaje? Najua misa inaweza ikasomwa, lakini itasomwa mkirundi, sio hivyo? Na hivyo mkiswahili, na ndio misa mbovu sana. Mshakazisikia za Kiswahili mbovu kweli kweli, na za Kifaransa na za Kitaliano na za hivi. Mlishagasikia swala ya Kibembe? Mlishagaisikia jamaa? Jinsi ilivyo ni dhikrun makhsus, na adhana ni dhikrun makhsus, ni maneno special hivyo hivyo jinsi yalivyo. Ndio maana Mustafa Kamal Ataturk wakati aliwaambia tutatoa adhana ya Kituruki, kasoma Allah, Mwenyezi Mungu alimuondoa. Mmenielewa vizuri? Mwenyezi Mungu alimuondoa. Eti wanataka kutoa adhana ya Kituruki. Kwa nini tu? Maana Uturuki iliwahi kuhukumu ulimwengu burhati mina zaman, ulimwengu wa Kiislamu. Saudia zote zilikuwa chini, Egypt, nchi zote za Kiarabu zilikuwa chini ya Uturuki. Al-ilamu bidukhuli waqti swala, ni kuambia watu wakati wa swala umeenea, ni kuwafahamisha watu ya kwamba wakati wa swala umeenea. Na hapa ndipo utaona kuwa watoa adhana wa sasa wana masuhulia kubwa mbele ya Mungu. Ukiwaambia watu ya kuwa wakati wa swala umeenea, haukuenea, jibu ambalo utalipata kwa Mungu ni zito, ni zito. Fikiria uambie watu adhana wakati wa alfajiri haujaenea. Kina mama si wataamka kuswali? Na sisi tutaamka kuswali rakaa mbili. Sasa unatupeleka wakati haujaenea, unatuambia tuswali. Wewe unafikiri unakwenda wapi? Unakwenda wapi? Haya, adhana za mchana mchana, kuna wakati anatoa mtu adhana ya magharibi, unatizama hivi ni kila ni kifuturu. Wewe unafikiria inakuwaje? Jua liko, lakini yeye anafuata kalenda ya internet, lakini jua liko. Na Mtume alisema idha aqbala shamsu min hahuna ila hahuna faqad aftara as-saim, jua likitoka huku mashariki likizama magharibi, wakati wa swala ndo umefanya nini? Yani wakati wa kufuturu umeingia. Wewe unatupiga ile ya internet, sawa, si tatizo, lakini una majibu gani kwa Mungu? Jiongeze, lazima mjiongeze. Mambo ya kwenda motoni sio mazuri, sio mazuri, ni mabaya kweli kweli. Kazi hii unaweza kukupeleka. Mimi nilikuwa namtoa adhana Kanyosha, kila tunashona tunagombana, lakini alikuwa anashinda nguvu. Yeye ndio yuko msikitini na watu karibu, mimi nakuja nasalisha alfajiri, basi naondoka zangu. Kwa kila siku tunagombana, mwezi wa Ramadhani tunagombana. Nikamwambia basi mimi hautatoaga tena, nitakuwa najitolea mimi mwenyewe, maana vimekuwa vizito. Anatoa adhana watu wanakula. Ya Allah, we vipi, mbona jua lipo? Tizama, ananirudisha, iko na reference, ananipeleka kwenye nini? Kwenye internet. Lakini mimi naona jua lipo. We vipi uelewi? Ni shida. Haya ni matatizo ya watu wa adhana. Kwa hiyo na nyie mjiongeze, changanya na zako, utakwenda motoni kiulaini ulaini. Kwa sababu ya nini? Ya kuwatoa watu, kuwaingiza watu wakati wa swala, na wakati huyo haujafika. Kwa hiyo adhana maana yake nini? Ilamu nas bidukhuli wakati swala, ni kuwafahamisha watu ya kuwa wakati wa swala umefanya nini? Umeingia. Wala sabili mithali, ikitokea mtoa adhana ametoa adhana saa 4, hii ni adhana ya kisheria au sio adhana? Nauliza, sio adhana. Madali dalili kwa katika ilmu al-hiyal ya Imam Abu Hanifa ziko elimu fulani, adillatul muttafaq alayhi wa adillatul mukhtalaf fiha. Imam Abu Hanifa ana elimu inaitwa al-hiyal. Hila ni ujanja, lakini ujanja wenye dini, wa kwenye dini. Na kuna ujanja ambao sio ujanja kwenye dini, ujanja wa kutaka kuwadhulumu watu na kutaka kuwatapeli watu na kutaka kadhaa. Nasikia vizuri? Kwa hiyo Waislamu, Imam Abu Hanifa siku moja amekaa akasikia kesi. Unajua ukiwa cha shehe utajua kesi zote, utajua na utajua kwa nini watu wako hivi.
Waislamu, jamaa aliswana na mke wake, alikuwa ishampa talaka mbili, ikabaki talaka ya tatu, lakini kumbe mwanamke hamtaki. Mwanamke anakosa jinsi, akisema ajitoe itabidi arudishe mahari. Mwanamke kana tatarassad, akawa anangoja, watatarakab, anasubiria mwanamume ampage talaka ya tatu. Mwanamume anajikaza, anajikaza. Siku moja mwanamke akamuudhi mwanamume, hataki kumsemesha. Mume wake akamwambia, ila mtukalimini, kama utonisemesha mpaka adhana ya alfajiri, mpaka swala ya alfajiri iingie, au wakati wa alfajiri uingie, adhana ya alfajiri ya swala iingie, wewe fa anti taliq, kuanzia hivi sasa wewe umepewa talaka. Umesikia? Mwanamke akaona hii ndio fursa, mimi sitaki kurudisha mahari na nikikaa kimya ina maana tumemalizana. Akajikalia kimya. Alipojikalia kimya mwanamke, mambo yakaenda. Saa 5, saa 6, ule jamaa akaona, unajua kumwacha mke sio wepesi wepesi, ni maazimio makubwa, ni misimamo kweli kweli. Sisi wanamume tuna tabia moja ambayo tunakusanyikia hivi, tunapendaga tumwache mwanamke asipati mwanamke. Hii hata tufiche ndio hivyo hivyo, lazima tukubali. Saad ibn Abi Waqqas, kama unabisha acha nikupe reference ili usiseme mimi nimezua. Sahaba wa Mtume Saad ibn Abi Waqqas alikuwa anaenda anapigana na huyo mwanaume. Anapigana kila siku, shari zinakuja, Mtume anaamua. Anapigana na alikuwa mjomba wake na Mtume, Mtume anaamua. Kama jamani, basi mjitahidi. Nisha mnasihi asi. Mjitahidi. Mwe mnaenda kuoa wanawake wengine. Huyu jamaa akiacha mwanamke hataki mtu amrudie. Yeye anafika na tafsiri vingine. Inawezekana kuwa palikuwa kadha wa kadha. Acheni hayo. Kwa hiyo ule mama anataka kutoka na amepata fursa ya kutoka, fanyeje? Akajikalia kimya mpaka ilipofika saa 5 akaenda kwa Sheikh. Alipokwenda kwa Sheikh akamwambia Imamu Abu Hanifa, mke wangu ni kadha wa kadha, nishaka talaka mbili. Nilipompa talaka mbili nikamwambia leo sasa tumegombana, nikamwambia kama hatonisemesha mpaka adhana ya swala sio mke wangu, nisaidie kwa kweli, nisaidie. Aliposema nisaidie, Imamu Abu Hanifa akamwambia kaa hapo. Akawa yuko anasoma kitabu. Kawaida asili ya shekhe wanasomaga usiku, wanasomaga usiku asili. Mashehe wote wanasomaga usiku. Ukiwa shekhe lakini kama unajua utaenda kusomesha lazima usome, na mchana utapata huyo wakati wote mchana, ni usiku. Uislamu kitu ambacho kiko, Imamu Abu Hanifa akamwambia kaa, yuko anasoma saa 6, saa 7, saa 8. Ilipofika saa 8 akamwambia Imamu, huyu mwanamke ataenda kweli kweli, kama kunisaidia anakwenda sawa, kama kunisaidia anakwenda. Na mnajua mapenzi ni kitu kingine. Mapenzi hapa hakuna cha ushehe wala ushetani. Sisi wote tunakutania huko. Hapa ndo misimamo inaanza. Kupenda tunapenda na Mtume alipenda. Sawa? Tayari akasema mimi la utiq. Kuna mtu alikuja kwa Mtume akamwambia na hadithi lakini fihi maqal ni dhaifu. Wengi wanapenda kuitoa. Inna mrati la taruddu yada lamisi, mke wangu hakatagi ombi la mwenye kumuomba. Mtume akamwambia talika, muache. So, sahaba akasema la utiq, sina uwezo, takufa. Akamwambia sasa nenda ukaishi kwa mateso yako hapa. Lakini hadithi dhaifu, hadithi dhaifu. Waislamu alipokaa mpaka sana, akamwambia mwanamke anakwenda, akamwambia mwadhini wake toa adhana. Mwadhini akatoa adhana saa 9 ndo akatoa adhana, Allahu akbar, Allahu akbar, akatoa adhana yote ikaisha. Ule mwanamke akamwambia Imamu Abu Hanifa, akamwambia jamaa, nenda nyumbani kwako. Akaenda nyumbani kwake. Alipofika nyumbani kwake, imamu yuko anamfuata nyuma kidogo kidogo, jamaa amuone. Alipofika jamaa nyumbani kwake, yule mwanamke akamwambia, wakati wa swala umeenea, acha niende, ulisema hivyo. Imamu alipoingia akamwambia, hapana, we haujapewa talaka, umemsemesha kabla ya wakati wa swala, kwa sababu adhana maana yake ni huwa ilamu nasi lidukhuli wakati swala. Adhana maana yake ni kuwafahamisha watu ya kuwa wakati wa swala umefanya nini? Umefanya nini? Umeingia. Kwa hiyo adhana yote ambayo itatolewa kabla ya wakati wa swala, hiyo haipi, sio adhana ya kisheria.
Mmenielewa? Kwa maana hiyo ndiyo maana qaid ambayo iko hapa katika hii taarifa. Inasema adhana ni kuwafahamisha watu ya kwamba wakati wa swala umeenea bidhikri makhsus, lakini kwa maneno special, huwezi ukayabadili wala ukayaongeza, kama jinsi mashia waliongezaga katika adhana hivi, wanaendaga wanaongeza ongeza hivyo, shaka ongeza mingine, sikuwahi kuvisikia nikingali mdogo hivyo, shaka wa azwaji wa abnai tayyibin at-tahirin al-mahdiyin, yani vitu havikuwaga zamani. Mnakumbuka wazee wangu, ni kirefu hivi hivi, ni virefu virefu, yani wakiwaza tunaona acha tuongeze, wanaongeza. Kuongeza wala kupunguza katika adhana haiko. Ukiwauliza wanakuambia hayya ala swala, Mtume hakuwahi kuitoa. Na maskini ya Mungu, ukiwa na mtaji mdogo ndo shida penyewe, ukiwa na mtaji mdogo ndo shida. Lakini hayya ala swala ilitoka wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kama adhana kisheria, ikama nayo inasema ni masdar ya aqama. Masdar maana yake nini? Infinitif. Infinitif nadhani mnaelewa wasomi wa Kifaransa. Mimi sikijui hicho Kifaransa, lakini nasikia wanasema. Ukisema alikwenda, anakwenda, kuenda. Alikula, anakula, kula. Unasikia? Hii inaitwa infinitif, nadhani ndio hivyo. Ndio hivyo au nimekosea? Kama ndio hivyo, sasa inaitwa masdar kwa Kiarabu. Kwa hiyo masdar verbe yake ni aqama. Wa haqiqatu iqamatu alqa'id, yani ni kumsimamisha aliyokuwa anakaa. Sema aqama, nimemsimamisha aliyokuwa anakaa. Wa shar'a, sheria inasema aje kuhusu ikama? Uislamu, sheria ipo, lakini ni kutaka watu wanazungumza lugha ya Kiarabu. Tuko sawa? Watu si walikuwa wanazungumza lugha ya Kiarabu, sheria iliteremka tu. Mtume alikuwa na wababa na alikuwa na familia na alikuwa na ukoo. Huyu ukoo ulikuwa unazungumza lugha ya Kiarabu kabla hata hajazaliwa. Yeye anazaliwa miaka 40 akapewa sheria. Ina maana sheria ikaja na mfumo wake ambao ulipangiliwa, kama jinsi ukisema saumu, saumu maana yake kujiziwia. Lakini saumu ni kujiziwia kitu chochote. Mfano mimi nimekaa kimya hapa, nimefanya nini? Saumu. Sisemi, simeziwia kusema ni saumu wala la. Ina maana ile neno alikuwa analitumia kabla kwa yule mtindo kujiziwia. Kujiziwia, sumu wala tatakallamu innal kalama muharramun namu wala tastayqidu ma faza illa al-awwab. Huyu ni mshairi anasema kaeni kimya, alikuwa anazungumzia kuhusu siasa. Siasa ili upone vizuri, jikalie kimya. Tena muwe mnaheshimu uongozi wenu, kwa sababu ukikhalifu matokeo sio mazuri. Kwa hiyo sheria ndio ikasema hakuna kugumka, hakuna manifestation, hakuna maandamano. Ndio sheria ya Mungu inasema. Wewe ukituletea hizo fikra utajijua mwenyewe, Mungu atakukana. Mungu atakukana. Kwa ndugu zangu Waislamu, ikawa sheria ina mfumo wake wa kutumia neno, ndio ikasema swaumu maana yake nini? Ni kuswaumu hii ambayo tunaielewa, lendi, jeudi, saumu ya Ramadhani, saumu ya Ashura, saumu ya Muharram. Mnasikia hizi ambazo tunaga tunazifunga. Kwa hiyo sheria ikasema kuhusu ikama, inasema hivi: ilamu bilqiyami ila swala, ni kuwafahamisha watu wasimame. Wasimame nini? Wasimame kuswali. Walikuwa kwa msikitini, wasimame kuswali bidhikri makhsus, kwa maneno special, usileti yako, ni yale yale yabadilikani. Warada bihi shari, yalikuja kwenye sheria, yalikuja kwenye sheria. Hivyo ndivyo sheria inavyozungumza. Wewe wakati sheria imekwambia sema hivi, ukitubadilishia hatutokubali. Sheria kwanza haitokubali na sisi hatutokubali. Eti unatuambia jamani, madama mko Burundi mwa mnasali kwa Kirundi, sheria haitokuruhusu na sisi pia hatutokuruhusu, hata kama atabaki mmoja katika mtu. Kwa nini? Kwa sababu haturuhusi kisheria. Si tutasali kama jinsi ilivyopanga sheria ya Mwenyezi Mungu, na hivyo hivyo ikama. Na ndio maana utagundua hakuna dini ambayo ina vitu mumayizat, vitu special kama Uislamu. Wewe fikiria, unamwambia mtu neno limoja, ulimwengu mzima unasimama. Kad qamat as-salam, China anasimama, Mbelge anasimama, Mfaransa anasimama, Mbembe anasimama, sawa, Mwethiopia anasimama, nani Msomali anasimama, sisi wote dunia nzima. Neno tu ni moja, ili linawasumbua kweli. Lakini unaweza ukasema watu, ukawaambia watu simameni kwa Kifaransa, wallahi kuna wenye watasimama na kuna wenye watahitaji nini? Tafsiri. Sio hivyo? Watahitaji tafsiri. Wakati mnakwenda hija, Mwenyezi Mungu awajalie mwende hija, mtaona kuna watu hamuelewani kabisa. Sasa ngoja wakati wa swala wapige ustawi uone jinsi watu wote wanajipanga, watu wote wametulia. Kuna mfupi mfupi, warefu kwenda mbinguni huko, watu ruki sijui wanani tena, anakurudisha bwana huko mbele, rudi kaa vizuri mkilugha chake, lakini ameshasimama. Wewe mnaelewana bana, tushaambiwa tutulie, ustawi tayari. Ajiangaishi imamu kuja tarjama ya watu milioni 3, juu ni nchi zote za ulimwengu zinaenda hapo, sio hivyo? Lakini fikiria Umoja wa Mataifa unakaaga na vyombo unaweka hapo, sio hivyo? Na ndo nchi ambazo wanakwenda marais wanaweka, lakini wallahi Mungu akaleta dini, na ndio maana inasumbua, inawasumbua kweli kweli. Akaweka kitu mumayizat, kitu special katika Uislamu. Hakuna sijui utafanyiwa tarjama, hakuna nini. Mtu anapigwa Sudaisi anasoma sura, mtu unamuona anatoa machozi. Bwana wewe vipi? Anajua kilichomliza. Anajua kinachomliza. Hakuna sijui tutatolewa bwana, si wa China tu bali tupe kwa Kichina. Kila mtu anajua. Sasa kipi naendaga? Kuna watu walishafika kule. Kuna watu walishakwenda, walifika wakasali. Wewe fikiria tarehe 27 kuna wakati anakokota dua, anakokota dua, anawacha kwanza, anawasikiliza. Watu wanalia, bwana mwe vipi? Kinachowaliza ni kitu gani? Najua kinachowaliza, kila mmoja ana lake linalomliza. Sasa fikiria huyu Sudesi hajui Kirundi, hajui nini? Ha? Hicho hicho hajui, lakini anawaambia kinachowaliza ni kitu gani? Ndio mumayizatu wa lugha ya Kiislamu. Wa nini wa dini ya Kiislamu? Iqama wanasema ni maneno special ambayo yanakuja, sheria ndio iliyoweka. Hapa tunakwenda ba hukmuhuma, hukmu ya iqama na adhana, hukumu yake ni ipi? Ukiwa duniani lazima uwe mahkumun, lazima uhukumiwe. Ukikataa kuhukumiwa tafuta kwingine. Sisi hapa tunahukumiwa na kitabu cha Mungu. Umenielewa? Wewe ukisikia hautaki kuhukumiwa, tafuta madini huku hapa. Kinachotuhukumu ni kitabu cha Mwenyezi Mungu na Sunna. Mwenyezi Mungu anasema hamtaamini mpaka muhukumiwe navyo. Na Mwenyezi Mungu akasema bali na ukafiri mtauvaa kama mtaki kuhukumiwa na Qur'an. Kwa hiyo ukisikia mtu Muislamu anasikiliza anasikiliza, ukiambia Mungu kasema kimya, bwana tusitoeni kwenye dini. Tuamesha ukiingiza fikra, rai, mtazamo kwenye aya, tafuta hizo ni dini zingine. Uislamu hapawagi hivyo, ni kuamini kwanza kisha uulize. Umesikia vizuri? Unaamini kisha unafanya nini? Unauliza. Ndio maana fala tajidu fi anfusihim harajun mimma qad, hawapati tatizo, hakuna tatizo. Mungu kisha sema mimi nakaa kimya. Kama ukitaka kujadili jadili ni kigawanya cha kera sijui nini, utakufa vibaya. Waislamu, mimi namjua kuna shekhe aliwahi kuzungumza kuhusu taaddud wakati napamba kuhusu mke wa pili. Mke wa pili ni sheria ya Mungu, hii haitabadilika wala hakuna mtu anaipinga, hakuna. Wewe sasa ukitaka kupendezesha ili utafute wingi au akupende, atakuvunja vunja Mwenyezi Mungu. Aliwahi kuulizwa na redio, nakumbuka, unaona hari bigabanye vya kera eti ni nia sheria za zamani. Qur'an kila siku akipita na mtizamo zimeruka, mnaenda kumgusi Mwenyezi Mungu utaumia. Mungu haguswi ya ibadallah. Mwenyezi Mungu hachezewi ibadallah. Tukiambiwa kimya, hata tu kwenye utani amesema sitaki, wanataka kunitoa, sitaki unitoe. Hata utani unaweza ukakutoa. Wewe ukielekezwa unasema anataka. Sasa hauamini haya. Huko penye unanipeleka mimi siji huko. Sintofika kwa sababu mimi siko tayari kutoka. Siko tayari kufanya nini kutoka. Kwa ndugu zangu Waislamu, hukumu Ni kitu ambacho sisi tunahukumiwa tufanye. Kama utukufanya sheria itatubana. Nasema adhana na ikama mashruani, ni sheria za Mungu, sio za mtu, ni sheria za Mungu. Zitatoka ulimwengu utake au usitake, zitoke. Mwe mko kusikia kuna nafasi walifunga adhana alafu ikawa inajitoa? Hamkuwahi kusikia? Mimi sijafika, lakini nimesikia kwenye viona habari, sijui kama ni Uingereza, sijui ni wapi, walifunga adhana msikiti, lakini ukabaki unajitoa wewe. Itatoka tu juu sio ya mtu. Mimi unaweza ukanifunga, lakini ya Mungu hauwezi ukafanya nini? Ukaifunga. Fi haqqi rijali lisalawati alkhamsi duna ghairiha, yani ni sheria kwa wanamume kinyume cha wanawake. Ni sheria, ni sheria. Kwa nini? Kwa sababu wanawake watoagi adhana. Wewe fikiria siku ingelikuwa mtoa adhana awe mwanamke, nani atashinda? Mtakuja nyie wote, lakini sheria ikaja, mtatoa, mwanaume ndo atatoa adhana. Sawa? Wa huma min furudhi alkifayat, yani fardu kifaya. Fardu kifaya maana yake ni fardu akifanya mmoja inawatosheleza wengine. Kuna sheria mmoja akifanya inawatosheleza wengine, baadhi wakizifanya zinawatosheleza wengine. Sawa? Mfano, si wote hatuwezi kuwa watoa adhana. Ingelikuwa ni sheria kila mtu atoe adhana, mwa mnafikiri ulimwengu ungekuwa ni vurugu na fauda. Lakini Mwenyezi Mungu akatupangia ni sheria, mmoja akitoa inawatosheleza wengine. Sawa? Lakini sasa hapa mkijichanganya, msitoi adhana nyie wote, muone sasa, lazima adhana itoke, lazima adhana itoke. Idha aqama bihima man yakfi saqata al-ithma anil baqina, wamoja wakiitoa wengine dhambi zinatoka. Liannahuma min sha'air al-islam dhahira, ni katika nini? Katika sha'air, bendera na alama za Uislamu uliokuwa wazi, uliokuwa wazi. Fala yajuzu ta'tiluhuma, haijuzu kufanya nini? Kufuta adhana na ikama, haijuzu. Lazima sisi tutoe adhana na ikama, lazima itoke adhana na ikama. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hizi ni faradhi za kifaya, yani baadhi wakizitoa wengine dhambi zinaanguka. Almas'ala thaniya shurutu sihatihima, sharti za usahihi wake. Sharti, kuna sharti za kitu kuwa sahihi na kuna sharti za kukubaliwa hiyo ibada. Za kukubaliwa hiyo ibada lazima uifanye kama jinsi Mtume aliifanya na uifanye kwa sababu ya Mungu. Hizo ndio sharti mbili za kukubaliwa ibada. Sharti za usahihi, yani kiwe kiko sawa, kiwe kiko sawa, sharti yake ni lazima alislam, lazima Uislamu. Fala yasihhu yasihani min alkafir, haijuzu kafiri atoe adhana. Hivi unafikiri hakuna ukafiri wanajua kutoa adhana? Wako. Haijuzu kafiri atoe adhana. Mtunzi wa kitabu akaendelea anasema, anayetoa adhana ni lazima awe Muislamu. Kafiri hairuhusiwi, kafiri hairuhusiwi. Lakini sasa hivi mnajua kama Waislamu ni wadogo? Tuko wengi, lakini wenye kwenda kuwaganga ni wangapi? Acheni hivyo, mnacheza na nini? Hivi hata kusalia nyuma ya mtu unatizama. Wewe unatizama. Leo nimeongea na mtu simu ya nje, wallahi imenisikitisha sana. Mtu ananiambia unataka kuniondoa. Unataka kuniondoa kabisa. Bila kunini kupita kuwaganga na mimi. Mtu yani yuko nje. Yani mtu amerudi akuona. Ama kweli wallahi. Hii dini imekuwa ni mchezo. Ana mtu wake anamfanyia madawa na nini, eti ni dua. Si ushirikina huo. Huu ni ushirikina. Ndio maana vitu haviko sawa, haviendeki. Mwa mnajua ni kwa sababu wenye wako mbele wenyewe wako sawa. Tuna Mwenyezi Mungu nusuru Palestina, anayeomba na anayeitikia amina. Ni mtihani. Ni mtihani. Watu tizama, kuna watu wanatokaga nje hasa Tanzania, wanakuja watu wanakuja na madawa sijui ya kutoa nuksi, ya kutoa mikosi, ya kutoa nini, ya kusafisha macho uone mbali. Ya akhi, Barabara ya sita msikitini pale niliwatizama. Yaani hivi kwa kweli mwe wote watu wazima, huyu anawadanganya kweli? Eti tutaona mbali. Anawawekea vitu kwenye macho na watizama. Hivi mna akili kweli? Yuko mbali mnataka kuona wapi? Ushirikina. Nuksi. No. Haya yote ni matatizo. Wakina mama wao sasa ndio mtihani mkubwa. Akisikia popote anakwenda. Unaona mimi ni kadha, mimi ni hivi. Wenye kutafuta mume asiyoe mke wa pili, wenye kutafuta mvuto, wenye kutafuta kuondoa nuksi, wenye kutafuta kufanya hivi, wenye kutafuta mume wa nje, Canada, Australia, wenye kutafuta mimi naogopa hata mbinguni tusikutane tuko wanaume tu, kwa sababu wanaenda wanaume. Ukweli wa mambo, labda wachezaji ndio wanakwenda kwenye ushirikina wengi wao, kuna baadhi ya waenda, lakini wanawake 99% wanaenda kwa washirikina. Tena wanaenda wamevaa jilbab na nikabu ili wasionekane, kuondoa nuksi, kuondoa hivi, kufanya hivi, sijui nini. Ya akhi, mtakufa vibaya kwa sababu ya jambo hili. Wanamume zina imezidi, mnazini sana, na dawa ya zina ni kuoa tu. Umeelewa? Nendeni muoe. Nendeni mfanye nini? Muoe. Wenye hawana wake waoe, ndio mtaepuka zina. Sawa? Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, anasema mtunzi wa kitabu, kwa sababu haijuzu kuondoa kitu kama hicho. Ama kuhusu sharti, ndio hiyo ya kwanza ni Uislamu, ya pili alafu lazima uwe na akili wakati unatoa adhana. Akili zitimie. Mwenda wazimu akitoa adhana haruhusiwi. Kuna wenda wazimu wanajua kutoa adhana na wana hasanu sauti, na wana ni wenye sauti nzuri kuliko mwenda wazimu. Mustashfa al-Majanin Saudia, unajua mtu akisara na sara na bia yake na mazingira yanayomzunguka. Hakuna mtu adhana wa Saudia unaweza kumsikia kwa anaimba ile miziki ya ni miziki gani? Ya ule jamaa wa Tanzania anaitwa nani? Yana ule aliyovuma sana. Hakuna mtu atafanya hivyo. Eti msanii wa Tanzania hakuna. Wanakuaga na nini? Wana wenda wazimu ukiwapata unawapata na mazingira yao. Utasikia tu anasoma Qur'ani, anasoma Qur'ani haishi. Haishi. Kuna siku niliona mtu anaroa kwenye bakuli, lakini kwa anatusoma sura An-Naml. Namli anaikokota, anaivuta, iko anaipeleka sura An-Naml, lakini kwa anaroa pale kwenye bakuli. Anasubiri samaki zije. Lakini huyu wakati yuko anafanya nini? Anasoma sura An-Naml. Mnasikia vizuri? Huyo ni mtu. Kuna mwingine ni adhana kwenda mbele. Inapigwa adhana unasikia hii sauti imekaa. Lakini mwenda wazimu. Hawa hawaruhusiwi kutoa adhana kwa sababu akili haimo. La yasihani min almajnun, haijuzu kutoa adhana kwa mwenda wazimu. Wasakran, na mlevi. Mlevi akitoa adhana itakuwa shida. Wa ghairu almumayyiz, na mtu mwenye kutokupambanua, mtu ajui kinachoendelea. Kasa ile ibada kama ibada zingine. Tatu, adhukuria, lazima mtoa adhana awe mwanamume. Awe mwanamume. Fala yasihani min almar'ati bilfitna bisautiha, kwa sababu haijuzu kwa mwanamke, anaweza akatuletea fitna. Ha? Atatuletea fitna. Wala min alkhuntha liadami alilmi bikaunihi dhakar, au khuntha, mtu ambaye ana seksi mbili. Mtu ambaye ana seksi mbili, kwa sababu inaleta matatizo na kujulikana kuwa ni mwanamume. Tunaweza tukamhukumu upande wa mwanamume, lakini anaweza kuwa na muyula za kike. Na muyula za kike. Arabi ya ine, sharti ya ine, ayakuna al-adhan fi waqti swala, lazima adhana iwe wakati gani? Wa swala. Fala yasihu qabla dukhuli waqtiha, haijuzu kabla ya kuingia wakati wake. Ghairu al-adhan al-awwal lil-fajr wal-jum'a, isipokuwa adhana ya alfajiri na swala ya Ijumaa, kwa sababu swala ya Ijumaa adhana inatoka kabla ya wakati wake ile ya kwanza. Uthman ibn Affan ndo aliweka sokoni kwa sababu watu walikuwa wanachelewa, akawa amewekea adhana ya kwanza ya Watanabaisha kuwa wakati wa swala unaelekea au unakwenda kuingia. Kwa hiyo adhana ya alfajiri mnajua kama kuna ile ambayo inatangulia ya imsak, mnaisikiaga ile ya kujizuia, na kuna adhana ya pili ya wakati kuingia, na hizi zina tofautiana. Yajuzu fi qabla alwaqti, inajuzu kabla ya wakati, wa an takuna aliqamatu inda iradati qiyami liswala, na ikama lazima iwe wakati ambapo unataka kusimama kwenye swala. Hiyo ni aina. Sharti yake ya tano, ayakuna aladhan murattaban mutawaliyan, lazima adhana iwe mtawalio, tena ifanye nini? Ifatane. Mtawalio mnajua maana yake? Ikufatana mnajua maana yake. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, sio Allahu akbar hayya ala swala. Hii ni kufatana. Kufatana maana yake ni 1, 2, 3, 4 zinafatana. Mtawalio 1, 2, 3, 4, 5, 6, unasikia? Yaani haraka haraka ndio mtawalio. Tuko sawa hapo? Kwa hiyo haijuzu kutoa adhana kisha unasubiri. Kuna mmoja katika mashehe zamani alikuwa mbele yao, alikuwa mwadhini wa barabara, tunamuonaga kaka yangu, kila nikimuona nakumbuka ile tukio. Alikuwa anatoa adhana na anapiga kilomita anatulia, alafu anaenda analeta ingine, Allahu akbar. Alikuwa mtundu sana yule jamaa, lakini elimu imeshamweka sana, kwa mtundu sana. Mpaka siku kaka yangu wa kwanza kabisa alikwambia mimi si ndo saliaga nyuma ya huyu. Jua aliwahi kumuona anatoa adhana anaruka vile, kisha akaja tena kutoa vile, akakaa na hapa, mimi si ndo saliaga tena nyuma yake. Khalas sasa sheikh, wakati ule ilikuwa fulani fulani shababi, nishakuwa sheikh. Ilikuwa ule wakati ilikuwa ni ujana. Kwa hiyo adhana lazima iwe sio uruke. Allahu akbar, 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 ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammad. Hivyo ndo kufuatanisha. Thumma mtawalio ni usitoe adhana kisha ukaenda kuitika simu. Unasemaje? Hapana, ilikuwaje sasa? Sio hivyo. Ukimaliza simu unarudi unatupiga yapi? La, adhana lazima iwe mtawalio. Nadhani mmeelewa maana ya mtawalio. Sawa? Au mtu anakuita bwana, kuna kitu hapa nisaidie kitu fulani, unatoka kwanza nje una nini? Unakuja hayya ala swala. Ala. Lazima iwe nini? Iwe mtawalio. Kama waradat bidhalika bisunna, kama jinsi ilivyopatikana katika sunna, kadhalika liqama na ikama hivyo hivyo. Au mtu akimsa Allahu akbar, ashhadu la ilaha illa Allah, kisha simu iringi hivyo. Ndio. Unasemaje? Wakati tuko watoto kuna msikiti na mzee alikuwa anatoa adhana kisha anasubiri kidogo anatoka nje, mnakumbuka ni wapi? Kusema. Nakumbuka historia. Alikuwa anatoa adhana anafika anaiacha kwanza. Sasa uje umalizie wewe ukione cha Mungu. Ha? Namjua wewe. Mwenyezi Mungu amsamee makosa yake. Hakuwa anajua mzee wetu. Wale wazee kama wangediriki elimu wangelikuwa wazee wazuri sana. Walifanya makubwa ya imani lakini hawakupataga elimu. Makubwa sana ya imani. Hii misikiti yote mnasikia iko kwa majina yao. Misikiti yote ambayo mnaisikia iko kwa majina ni wakfu walijitolea. Sasa leo tutoe sasa. Nasemaje? Kutoa parcela ya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kwa hiyo sita, an yakuna al-adhan wa kadhalika al-iqama, lazima iwe adhan na iqama lazima bilugha al-arabia, iwe kwa lugha ya Kiarabu. Kuna ibada lazima ziende kwa mfumo wa lugha ya Kiarabu kama ruqya. Ukisikia mtu anakuambia ruqya, kuna mtu alikuwa anatoa majini, anatoa alafu jini linasema Kifaransa alors sijui mambo ya ajabu, uongo uongo tu anatumia jini lazima. Ruqya lazima iende kwa Kiarabu, lazima iende kwa Kiarabu. Sasa sijui anakijulia wapi wapi. Na lugha ya Kiarabu inaga ujanja, ukijua umeijua na hauijui hauijui. Ndio shida nyingine sasa. Kwa hiyo kwa lugha ya Kiarabu wa bil alfadhi allati waradat biha sunna, na katika maneno ambayo yalipatikana katika sunna. Siju kaleta maneno yako ukaingiza mengine hata kama ni ya Kiarabu. Ndio maana kuna ibada zingine za kuja kwa lugha kama swala, kama adhana.
Sana kama adhana na dua ambazo Mtume kaziomba hivyo hivyo, sisi tukazibadilisha. Ama zile zako, mfano ukiinua mikono kwenye swala baada ya kumaliza swala, khilafu baina ulama, ukiomba dua inajuzu kusoma kwa Kiswahili au kwa Kiarabu. Sasa ukiwa katika tahiyatu, Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman kathira, sawa. Hii ni dua inakujaga baada ya dua ya kujikinga na masihi dajjal na adhabu za kaburi, unaiomba. Sasa unataka uipige kwa Kiswahili, Mwenyezi Mungu, mimi nimedhulumu nafsi yangu dhulma kubwa. Haya mambo yawezekana, utaileta vile vile. Zinaitwa adiyatul muqayyada, dua ambazo zilikuja hivyo hivyo, zilifungamana na sheria, zilifungamana na sheria. Au unasema katika, unatoka kwenye sami Allahu liman hamida. Mnajua maana ya sami Allahu liman hamidahu? Yani Mwenyezi Mungu amemsikia yule ambaye amemsifu. Sasa ulisema tunatoka mswala, unalisema kwa Kiswahili, Mwenyezi Mungu amemsikia yule ambaye amemsifu. Watu watabaki kwenye rukuu, watu watabaki kwenye rukuu kwa sababu hawatakuelewa hata mara moja. Lazima vio vile vile kwa lugha ya Kiarabu na kwa mfumo ambao sunna iliutumia au iliuweka. Ibadallah, ndugu zangu Waislamu, hii ndiyo masala ya ngapi? Masala ya pili katika mlango wa adhana. Kwa hiyo sharti zake ni ngapi? Sharti zake ni ngapi? Uislamu, akili, kuwa mwanamume na kutoa adhana mtawalio na kupangana, na pia adhana hiyo katika wakati wa swala. Hiyo kwa lugha ya Kiarabu, hiyo nayo hawataisahau nadhani. Hiyo mtaisahau hiyo kwa lugha ya Kiarabu, wallahu ta'ala alam. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tumesoma sharti sita na tumesoma taarifu ya adhan na iqama na hukumu ya adhana.